Thanksgiving, kilicho cha muhimu, kilicho kizuri sana, Thanksgiving, kumshukuru Mungu. Kushukuru Mungu ni kusema nini? Kushukuru Mungu ni kutambua uweza wa Mungu na nguvu za Bwana. Listen to the word of God for you to receive more blessing for staying where God is, mahali ambapo Mungu apo. Kwa sababu ukiishi mahali pale ambapo Mungu ako, unapokea wema wake, unapokea fadhili zake, unapokea nguvu zake, unapokea miracle zake, maajabu zake ambazo anazotenda. That way we're going to talk about something calling Thanksgiving. Tunaishi tukimshukuru Mungu. Why? Because yes, we have a lot of enemy au maadui ambao wanaotuzunguka mchana na hata usiku, lakini we usikate tamaa wala usirudi nyuma. Mtumikie Mungu, mngoje Mungu, mtumaini Bwana, maanake atakusaidia. Listen to the word of God as the word say there. The word say here in the book of Psalms chapter 92 verse 1. Neno la Bwana linasema hivi: ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu sana. Ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu sana. Yule ambao ako juu sana, juu ya vyote, juu ya miungu, juu ya pesa, juu ya magonjwa, juu ya utajiri, juu ya mali, yeye aliye juu sana, ni vyema kumshukuru. So that means hizi vitu ndogo ndogo, hizi vitu za dunia zisikupatie wasiwasi ama worry, ili ujikute ya kwamba there is some day ambao unaenda ukilalamika, ukinung'unika. Ni vyema ufunze kinywa chako sometime, kama unaona mambo ni mazito, kunyamaza. That is that sing and say ya kwamba Baba nifundishe kunyamaza. Yes, kunyamaza huwa ni hatari, ni ngumu wakati unapoona mambo mazito, lakini ni vyema sometime kukua kimya kama unajua kile ambacho unaenda kuongea mbele za Bwana ni kunung'unika na kulalamika. Mungu hapendi watu wanaonung'unika na kulalamika. Mungu anapenda wenye haki. Mungu anapenda watu wanaomtumikia kwa uvumilivu na kwa unyenyekevu wakimsubiri yeye. Listen to the word of God. That why he say ya kwamba ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu sana, aliye juu ya vyote. So hizo vitu zingine zisikushushe chini ili ukajikuta kwamba umeweka ama umesusha uwepo wa Mungu chini. Yeye aliye juu sana. Una mtu mwenye ako juu ya vitu vyote, ako juu ya pesa, ako juu ya mataifa, ako juu ya ufalme, ako juu ya president, ako juu ya ugavana, ako juu ya utajiri, ako juu ya mali, ako juu ya magari. Yeye aliye juu sana. That why word tell us ya kwamba ni vyema kumshukuru na kuliimbia jina lake yeye aliye juu sana. Sio hizi vitu ambazo tunatafuta ndio siko juu, lakini ni Mungu ambao tunaotafuta ndiye ako juu. Sio pesa ambao tunatafuta ndio iko juu. Umejua kuna wakati kuna watu ambao wasipopata pesa wanaishi mioyo yao ikinung'unika, wanaenda wakilalama kila wakati, wakinung'unika, wakilia, wakisema kwamba Mungu amenisahau mimi, hata simpendi Mungu, kwa sababu hizo vitu ambazo wanahitaji ndio wanaweka juu sana. But the word of God say, yeye aliye juu sana. Una yule ambao ako juu ya vyote, una yule ambao ako juu ya vitu ambazo unahitaji, una yule ambao ako juu ya vitu vilizopotea ambao inaweza ikarejeshwa tena, una yule ambao ako juu ya uzima uliopotea, pengine uko hapo na uko mgonjwa, lakini kuna yule ambao ako juu ya hizo zote, anaweza akarejesha hiyo uzima na hiyo afya tena. So ni vyema utembee ukimshukuru na kulihimidi jina lake. Glory be to God. The word of God say, wacha tuingie katika sura ya pili mahali pale, or point 2, that is one point, lakini sasa tunaingia point 2, point number 2, that is point number 1. Point number 2 inatuambia aje? Ijapo watu 1,000 wataangukia kando yako, japo watu 1,000 wataangukia kando yako, watu 1,000 wataangukia kando yako. Do you know the meaning ya kuanguka?
Kuanguka ni kumaanisha huyo mtu ameisha, huyo mtu amekufa, huyo mtu hayuko, huyo mtu hakuna mema ambayo inatendeka kwake. And the word of God say here ya kwamba ijapo watu 1,000 wataangukia kando yako. Ehe, amesema 10,000 mkono wako wa kuume, 10,000 mkono wako wa kuume. Yaani unaangalia kando yako unaona kitu ambacho kiko kando yako ni kitu ambacho kiko karibu, hata we ingekumeza. Ni kitu ambacho tuseme ya kwamba mlikuwa mnatembea na rafiki na simba ikatoka huko ikamrarua, na we hiyo simba ikakuacha, basi hiyo ni mkono wa Mungu ama sio mkono wa Mungu? Ni we ndio huko au anuke au aunuki harufu nzuri, hii ndio maana simba amekuacha au vipi? Unajua sasa hapo utaulizwa maswali mengi. Au kama wewe haukunasika katika ile hasira ya Mungu, hasira ya simba, au kama wewe ulitoka ukiwa hai. That why amesema mahali hapo ya kwamba japo watu wataanguka kando yako, japo watu 1,000 wataanguka kando yako. Kando ni kumaanisha ni kitu ambacho kiko karibu nawe. Unaona watu wanaanguka, unaona watu wanaenda kuisha, unaona mabaya inatendeka kwao, lakini we Mungu amekuhifadhi, amekupatia uhai. We Mungu anakutunza. Watu wanaanguka, wanasambaratika, wanaisha, lakini we Mungu anakuhifadhi, anakupatia uhai, anakulinda na anakutunza. Oh, my brother, my sister, just you better continue praising God and worship God. It doesn't matter what you are facing, doesn't matter what you are seeing now. Lakini what I'm talking about is about how to giving God thanksgiving or thankful. Ukiishi ukimshukuru Mungu, usiangalie tu yale ambayo pengine unahitaji. Amesema ijapo watu wataanguka, watu 1,000 wataanguka kando yako. Kando yako ni kumaanisha ni mtu aliye karibu na wewe sana anaanguka, lakini wewe hauanguki, wewe unaendelea mbele. Unaona wanaisha katika hii, naweza sema kama vile watu wanavyosema uchumi ya Kenya imeharibika, mambo imeenda vibaya, yani haiko vile ambavyo ilikuwa pale mwanzo, lakini ijapo watu 1,000 wataanguka, ijapo tutaona watu wengine watashindwa, lakini wewe Mungu atakushika mikono, Baba atakutetea, Baba atakusimamisha, Baba atakuinua, Baba atakuhifadhi. Mara ingine utainuka na kuimba wimbo mpya. Amen. That why he said there, 10,000 mkono wako wa kuume, 10,000 mkono wako wa kuume. Just imagine hii mkono wa kuume, unaangalia hapo, unaona watu wanakufa, watu wanaangamia, watu wanaanguka, watu wanaisha, lakini wewe uko tu mahali hapo, wewe uishi, wewe uko tu mahali hapo, unaendelea. We hata hakuna mabaya hata moja ambayo kinafanyika kwako kama sio the hand of God. So that's why I'm telling you, you better worship God, you better glorify, you better magnify the name of the Lord. Manake anakuahidia na kuambia mahali hapo ya kwamba ataweza kukulinda japo 10,000 wataanguka kando ya mkono wako wa kuume, lakini wewe haitakukaribia. Ama hajasema hivyo, lakini haitakukaribia wewe. Wewe haitakukaribia. That means ya kwamba amekuwekea ulinzi wake. Why? Kwa sababu umeishi ukimtukuza, umeishi ukimshukuru, umeishi ukiliimbia jina lake, ukimwambia Baba, wewe ndio yote, wewe ni kila kitu in my life, wewe ni kila kitu, unaweza, uko na nguvu na utukufu, nisimamishe, nitetee. Umemweka Mungu mbele, yani yeye ndio nafasi ya kwanza katika maisha yako, naye hawezi kukuacha uaibike, utaabike, ufedhaike, uende ukijiuliza maswali. Wema wake itakutetea, itakukumbatia, itakuinua. Utakuwa umeinuliwa na kunyakuliwa kama mtoto na kuwekwa katika kifua au katika mgongo ubebwe ili uwe salama. Amen. Glory be to God. In the book of Psalms chapter 90, Psalm chapter 92, mstari wake ni wa 3, mstari wake ni wa 7. Psalm chapter 92 verse 3. Word of God said there, Ingawa waovu huchimbua kama majani, ingawa waovu wanachimbua kama majani. Umejua kuna wakati unaonanga hawa ni watu waovu, hawa ni watu wafanyangi vitu ambao Mungu anataka, hawa ni watu ambao watendangi mapenzi ya Mungu. Lakini word say ingawa waovu huchimbua kama majani, kwa sababu sometime unaweza kuwa umebaki na mshtuko, unashindwa na watu mbona wanaendelea. Ukiangalia jinsi ambavyo maisha yao ilivyo, unashtuka ya kwamba hawa watu mbona wanaendelea. Ukienda mahali pale katika kitabu cha Job chapter 21 verse 7, Job anasema mbona waovu wanastawi, mbona waovu wanaendelea. Ukiingia katika kitabu cha Yeremia chapter 12 verse 1, pale Yeremia anasema mbona naona watu waovu tu ndio wanaendelea. So hata wewe kwako haitakuwa maajabu kuona watu waovu ndio wanaendelea. Hii itaonekana machoni mwako, lakini we usiogope, because amesema ingawa waovu chimbua kama majani na wote watendao mabaya wanastawi. Wote ambao wanatenda mabaya wanastawi, means wanaendelea. But wakimalizia anasema wataangamizwa milele. Yani hawatastawi na kudumu forever, wataangamizwa milele. That's why I'm here to tell you, just continue praising God, just continue worshiping God, just continue to magnify the name of the Lord, because there is something that God is gonna do in your life. There is something that God is gonna manifest in your life, ambao Mungu atafanya. Una mipando ambao Mungu atapanda in your life, ambao itakuwa mpya na nzuri ya kupendeza. Glory be to God. Let us look in the Psalms 91, mstari wake ni wa 4. This is point number 4. Point number 4 inasema hivi: wakati wa uzee watakuwa bado wanazaa matunda. Hawa ni wale ambao wanatembea wakimshukuru Bwana. Wakati wa uzee, waovu tumeambiwa japo wanastawi but hawataendelea milele. But hao wanaomtumaini Bwana wenye haki wanaendeleanga wakistawi. That why word say, wakati wa uzee watakuwa bado wanazaa matunda. Watakuwa watu wa kuzaa matunda hata wakiwa wazee. Watakuwa mabichi tena, wamejaa nguvu. Yaani watakuwa mabichi tena wamejaa nguvu. Si ya kwamba umeisha nguvu, si ya kwamba umedidimia, si ya kwamba umeisha. Watakuwa mabichi na tena wamejaa nguvu. Wema wa Mungu na utukufu lake litawaangazia. Ili wafanye namna gani? Wakiwa mabichi na wamejaa nguvu, wafanye namna gani? Wakitangaza Bwana ni mkamilifu. Mtu mkamilifu anayekamilisha kila ambacho ameanzisha. Alinianzisha nikiwa bado mchanga na amenikamilisha mpaka wakati wa uzee. Alinianzisha kama sijiwezi na bado ameniwezesha nikafika mahali penye nimefika. Bwana ni mkamilifu, anaanza na anakamilisha. Oh my God. Yeye ni mwamba wangu na ndani yake hamna ovu. Yeye ni mwamba wangu na ndani yake hamna uovu. Yaani wataishi wakicelebrate wakisema Bwana ni mwamba wangu na ndani yake hamna uovu. Yaani ndani yake kumejaa wema, ndani yake kumejaa sherehe, ndani yake kumejaa utukufu. That's why I tell you, just live to worship. Ishi hii Psalms 91 mstari point number 1, Psalms 92 verse 1 inasema ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu sana, mwenye kila kitu, mwenye enzi, mwenye uweza. Uwe ishi ukimwimbia, ukimtukuza aliye juu sana, kulisifu na kumshukuru jina lake yeye pekee, maana yake atakuwezesha. Hebu tukamilishe point number 5. Tunaposoma katika kitabu cha Psalms chapter 90 mstari wake ni wa 14. Tushibishe asubuhi kwa upendo wako usiokoma. Tushibishe asubuhi kwa upendo wako usiokoma, ili tupate nguvu ya kufanya kazi zetu, tupate nguvu ya kufanya kazi yako. Tushibishe asubuhi kwa upendo wako usiokoma. When I'm talking like this, I'm giving you word direct because haijasema kwa chakula. Ya chakula inakuanga, if it's this word ningekuambia, lakini anasema utushibishe asubuhi kwa upendo wako usiokoma. Tushibe upendo wako.
Naona hii ni upendo wa Mungu. Kulala na kuamuka, naona hii ni upendo wa Mungu. Kulala na kufika mahali hapo nimefika, usaliwa na kufika hapo nimefika, naona hii ni upendo wa Mungu. Yaani uone upendo wa Mungu na uone kasi ya Bwana, fadhili zake, utukufu wake, ukuangazie, ufurahie. Amen. Ili tuweze kuimba kwa shangwe na kufurahi siku zote, siku zetu zote, ili tuweze kuimba kwa shangwe na kufurahi siku zetu zote. Tuweze kuimba, utusibishe kwa upendo wako usiokoma, ili tuweze kuimba kwa shangwe. Na ndio maana nimekuambia hapa tulipoanzia ya kwamba ni vyema kuliimbia jina la Bwana, kumshukuru, ili tuweze kuimbia jina lako asubuhi na usiku, tushibe upendo. Tunaona tu upendo, tukiona tu upendo, unaimbia tu jina la Bwana, unamtukuza tu, unamuhimidi tu, unafurahia tu jina lake, unamwambia Baba, hii ni uwepo wako, hii ni kasi yako, hii ni miracle yako, hii ni fadhili zako. Na hakuna siku hata moja ambapo Mungu atakuaibisha. 15 ninapokamilisha, anasema utufurahishe kulingana na siku ulizotuadhibu, kulingana na miaka tuliyotabika. Utufurahishe kulingana na siku uliyotuadhibu. Na ndio maana nimekuambia vyema tu uishi ukimshukuru Bwana. Hata pengine inaweza kuwa kuna adhabu yake ndani yako kidogo. Umejua mwanadamu ni mtu ambao hatuwezi sema kwamba tumekamilika. So kuna wakati tunafanya makosa, kuna wakati tunafanya yasiyofaa na Mungu anatuangalia. Lakini hata kama amekuadhibu, we endelea kumwambia, "Dear Lord, I need your mercy, I need your forgiveness." Endelea kumwimbia, kumtukuza na kufanya kazi yake. God is faithful. Wema wake na utukufu lake litakuangazia. Heavenly Father, we thank you and we give the glory for your word. Neno lako kwa kinywa chako alirudi kuwa bure. Wacha lifie likae mahali hapo ndani ya mtoto wako. Wakati usiku, wakati wa mchana, weka nyimbo mpya za ufariji. Chunguza nafsi kila mmoja ambao amepokea neno ili ukamjibu kulingana na matakwa. Those who are hopeless wapatie tumaini, those who are sick wape uponyaji. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we do pray and believe. Amen. Baba wa mbinguni akubariki na kutendea mema. If it's your first time to join in our YouTube channel, karibu sana. Make sure that you subscribe, like, comment and follow and share for each others. If it's your first time in our YouTube channel, karibu sana, karibu sana. We love visitor. Mungu akubariki na kutendea mema. Make sure that you subscribe, like, comment and for share for each others ili au pia waweze kupokea habari hizo njema. Wish you all the best. Shalom and bye bye.